Yo guys, ndio kudonjo, ndio kudunda. Tuanzane na hii
Unajua kuna mjengo naenda
Suzuki Wagon R ya 2015, unaipata na 620 peke yake. Hii ni 650 cc. Hii ni 650 cc. Gari nilikwambia zikunywangi mafuta. Ndio hiyo gari. So the thing about hii gari ni that hii unachukua unaweka kwa Uber, Little Cab nini, lakini this one is a 2015 version. So hii ununui weke kwa Uber, hii unanunua your personal car yako kubeba point A to point B. Gari iko fiti sana hii. Iko fiti sana, unaipata na 620 peke yake. 620 only. Ndio kudunda. Last time ilifika late, so sikurekodia magari, lakini tuko hapa bana, tuko hapa. Acha nikuonyesha magari leo kibao. Unaona? So 620 peke yake unapata hii gari na ni negotiable. Ni negotiable. Kumbuka tuko Jamhuri Car Bazaar, inakuanga opposite BM Security Headquarters. So ndio hii gari nani? Ndio hii gari mtu wangu. Hii unanunua as your, unaweza nunua hii gari manze, inakupeleka job, inakutoa job jioni, hiyo haikunywi mafuta. So utateta story ya oh, mafuta imepanda. Oh, Kasongo amepandisha mafuta. Oh, EPRA. Hapana. So this is a good deal. Mtu ameacha hapo hadi phone yake. Good deal. Kuja chukua bargain. Ambia huyu jamaa uko hata na 500, muongee kuanzia hapo. So hii inatoka ndio hiyo tena 620 peke yake, na ndio hiyo namba ya muuzaji. Okay. So tukitoka kwa hiyo tuingie kwa hii Mazda Verisa. Mazda Verisa. So aka kanakuanga, inakuanga gari poa sana, 1500 cc. Hii ni Mazda Verisa ya 208. Inatoka 650 peke yake. Ndio hiyo namba bado. So hii ni ya inauzwa na the same seller mwenye anauza hiyo ingine. So hii gari inakwambia unaweza nunuanga hii badala Demio. Demio kanakuanga kadogo. This one is check. Unaona? Gari iko poa, very well maintained. Power windows, cheki. Hizi ni fabric seats, they look very nice. At 650. 650 only. Unapata hiyo gari manze, Mazda Verisa bana. So hii inakuwaga, unaona legroom iko poa sana, huwezi compare na Mazda Demio. So Mazda Verisa inakuanga na legroom ingine mzuri sana. Look at that. So remember this is a Mazda Verisa. Mazda Verisa ndio hiyo gari. Ndio hiyo gari. Hii inakuanga na legroom mzuri, unaona? Difference ya hii na Demio, ona hiyo legroom. Very nice. Kumbuka Demio inakuanga na a very cramped rear seats legroom. So ndio hiyo gari ni automatic, gari iko poa. So hii ni video ya kukukaribisha bana. Nataka kutengenezea video mob leo. Nataka kutengenezea video mob leo. Look at that. Haya. Kutoka kwa hiyo naje zaonyeshana hii kidogo.
Poa sana.
Haya, tukitoka kwa hiyo tukuje kwa hii Toyota RAV4 ya 2019 bana. Cheki tu. 4.2. 4.2 gari ni ya 2019. Hii ni RAV4. Kumbuka RAV4 inakuanga one of the most reliable vehicles you can buy.
One of the most reliable vehicles you can buy. Cheki mileage. Umeona mileage 98,000. Uko hapo hivi na infotainment yako. Cheki tu. Fabric seats. Very clean. Gari iko clean. Our windows. Gari iko clean. Hii iko clean kabisa. RAV4. Cheki gurudumu. So umeona gari iko poa. Hii ukinunua unaongezwa hadi soda hapo. So look at that. Hii ni clean kabisa. Hizo ni za clean clean version. Look at that. Nakumbuka nimekuambia tuko Jamhuri Car Bazaar. Look at that. Hii ni RAV4 mtu wangu. Toyota RAV4, one of the most reliable vehicles you can buy. Eh? Kama kuna gari moja I can tell you that it is so so reliable. International standards inajulikana as a reliable vehicle. Toyota RAV4. Hii si gari utaipata kwa barabara ati imekwama. Ndio hiyo. Ni zile gari zilipea, ni zile few vehicles zenye zilipea Toyota ile reputation ya kumake good cars. So umeona bei, acha nikuonyeshe tena 4.2 2000 cc Toyota RAV4 4.2. Okay. Haya, tukitoka kwa hiyo tukuje kwa hii. Niaje? Nionyeshane hii kidogo. Haya, tukuje kwa hii Mazda Axela. Mazda Axela 1.58. Ndio namba 1.58, gari ya 2016. Look at that, very well maintained. This one is in top notch condition. Uko na traction hapo, i-stop control. Iko na i-stop, iko na traction control, lane assist. Iko na steering controls pia. Power windows. Na iko na spoiler hadi hapo nyuma. Very nice rims. Hii ni Axela nani? Axela, gari moja poa sana. So hii ni Mazda Axela. Mazda Axela hatchback version. Skyactiv technology. Skyactiv technology. Look at that. Na hiyo gari iko poa kabisa. So changamka kuja uchukue hii gari. Changamka kuja uchukue hii gari. Ni automatic. Very very good condition. Check hiyo gurudumu bana. Right? Na hiyo gari. Show you the number once again. Cha uone engine.
15.
Skyactiv technology, very clean guys. Very very clean. Sawa. So kuja mchukue hii gari. Hiyo namba. All right guys. Aha. Naje?
Mzuri.
Onyeshane hii kidogo.
Haya, hapa Toyota Fielder 1.18, 1.18, 1 point, yeah, 1.18. Kuna screen hapo fiti sana. Mileage ni 128, 128,000. Push to start ignition, automatic, fabric seats. Look at that. Iko poa kabisa, imemaintainiwa vizuri sana guys, imemaintainiwa vizuri sana. Look at that. Fielder, na hii ni hybrid. This is a hybrid, unaona uko paka na reverse camera. Look at that. Fabric seats imemaintainiwa vizuri sana, very clean. Yes. Umewekewa mpaka hapo, unaona umewekewa hadi screen moja bigi. So changamka kujia hii gari, acha nikuonyeshe engine. Look at that. Safi kabisa. Alright. So ndio hiyo namba 1.18, slightly negotiable.
Injini gani? Najua ni petrol, which engine?
Hapo hawa na discuss, so wacha nitairudia baadaye. Wa discussing hapo, watu wana discuss, I will come back to it later. Haya, hapa kuna gari. Gen Z wako wapi? Hii ni Volkswagen TSI 2012, unaipata na 888, 888,000, 888. Look at that. Gari iko fiti, fabric seats, clean. Na hii ni Volkswagen guys, soma label. So this is German technology mtu wangu. Iko na alloy rims. Look at that. Iko clean mtu wangu. Hizi gari ziko clean. Hapa nyuma inanuka funny funny, but hapo nyuma kuna ka smell fulani funny funny. Yeah, so Volkswagen Golf. Volkswagen Golf. Golf. Very clean. Na hii ni automatic. So unaona fabric seats, gari iko clean. Gari iko clean. Ndio from mbele. So let me show you again. I hope umeona. Sasa ni kidogo tu tafadhali. Okay. Guys, tukiendelea, wacha nikuonyesha hii Toyota Gaia. Toyota Gaia Hii ni gari ya 1998. Hii gari ni mzee kuliko some of you guys watching. 480 peke yake. Bei ni ya mkulima mdogo. Bei ni ya ayayaya. Sasa huyu amefunga gari mbona? Ah. Anyway, huyu amefunga gari, so sitafuatanishana nayo. Yenye imefungwa asiyekuwepo na lake alipo. Hey, hapa kando naona kuna Mercedes. Check hiyo gari. Mercedes Benz, German technology. Look at that. Mtu wangu, Mercedes Benz, German technology. Look at that. Alloy rims, of course, this is a Mercedes. What do you expect? Hautapata Mercedes iko na rims za mabati. So this one ni ya 2.15. Gari ya 2.15. 2.15. Cheki tu. Mercedes. Kwanza unakaribishwa na leather seats. Ona, leather seats. Gari iko very clean. Gari iko very very clean. Look at that. Mileage yake ni 182,000. Sijui kama unaona 182,000. Power windows, memory seats. Hey, hii ni Mercedes Benz bana. Hii ni gari nilikuambia ni gari ya heshima. Cheki hapo nyuma, legroom imeenda shule, group of schools. Na hii ni leather. What do I say? Leather. Leather seats bana. So this is a Mercedes Benz. This is a Mercedes Benz. Hii ni Mercedes Benz E300. Eh? Hizi ni gari za heshima. Hizi ni gari za heshima. Cheki tu. Hii you can tell. Unajua Mercedes Benz huwezi kuwa nayo na ukuwe ati hautai maintain. So Mercedes Benz inakuanga very well maintained hata kama ni used. So this one is used lakini very well maintained. So na iko na engine capacity ya 3000 cc. So 2.1. Unaona hadi iko na wood finish hapo, unaona? 2.15 unapata hiyo gari. 2.15 unapata hiyo gari. Let me show you again. So changamka uchukue hiyo gari. Alafu onyeshana. Naweza onyeshana. Kuna Mitsubishi Colt hapa. Kuna Mitsubishi Colt. Mitsubishi Colt. Cha kuonyesha 560. Unaipata na 560 ndio hiyo namba. Gari ya 209. Gari ya 209. Gari ya 209.
Sina neno, maybe wewe. Nini soda?
Kamoja tu.
Ndio hata nakunywa.
Ndio hiyo gari. So umeona ni 560 peke yake.
Lakini nitakuja. Hii katikati ya hizi
560 peke yake. Power windows, fabric seats, fabric seats.
Sawa sawa. Nani yako?
Very nice legroom. Legroom iko poa kabisa.
Na napenda mlango.
Legroom iko poa kabisa. Look at that. And this is a Mitsubishi Colt. Mitsubishi Colt Plus. Unaona? Colt Plus. So changamka kama unataka zile original kadudus ndio hizi. Iko na very huge legroom. Legroom iko poa sana. Look at that. Yeah, ina story mob.
Clean, well maintained. Nakumbuka hizi gari zote zinakuanga buy and drive. Hizi gari zote hukuwa buy and drive. Alright. Ni kubwa. Sawa. Acha tumalizie na hii sasa. Tumalizie na hii gari. Hizi zile gari zilikuwanga na Mr. Bean. Unaona? 1.95. 1.95.
Umesema hii yote everything is new.
1.95 unapata hii gari. Unaona iko tu na mlango moja mbele. Na ni frameless, look at that. Ni frameless window. Frameless window. Look at that. Hii ni automatic. Unaona hadi gear. Okay. So hizi ni gari zile unique bana. Hizi ni gari zile unique. Look at that. Unaona iko na frameless window. Hii window haina frame. Haina mlango ya nyuma, so ukiingia, unataka kuingia nyuma. Look at that. So changamka kujia hii gari. Ndio hiyo. Look at that. Check hiyo nini venye iko unique. Inawaka hapo juu. Unaona? Look at that. Unaona nini ignition yake. This is a unique vehicle bana. And this is a so my label. Yeah. So changamka ukujie hii gari. Changamka ukujie hii gari. Look at that. Wow. That's amazing. So acha niende kwanza pale juu nikuje nirudie hizi. Nikuje nirudie.
Utakeep on kuavoid.
So guys, remember nikikuja huku kurekodi hizi magari. Nikikuja huku kurekodi hizi magari guys, unatuma kitu na support channel. Namba ni 0729532980. Namba ni 0729532980. Unatuma kitu na support channel, ndio nakuwa na morali ya kukuja huku, ndio napata bundles, napata fare, nakuja na kurekodi hizi magari kwa wingi. Meanwhile, I think for now acha tumalizie hii video hapo, sitaki ikuwe mrefu sana. Alafu tuendelee. Huku gari ni mingi, natembea hivi ni kuonyeshe huku gari ni mob, mtu wangu. Huku gari ni mingi. Gari ni mingi, huwezi maliza. Huwezi maliza. Hata hapa kuna Prado. Nikuchapia hii Prado before tuende. Nakumbuka nilikwambia tuko karibu na Wilson Airport. So huko juu from time to time unaonanga ndege ikipita. Sijui kama unakaona kale kandege. Ni kandege tuk-tuk. So acha nikuonyeshe hii Prado. Kumbuka mimi kwa mfano wa Prado sana. Mambo yangu na isave save ikienda poa nishike Prado. Alafu wife nimbuyie Honda Fit. See, you guys know that. Watu mmenifollow hii channel mnajuanga hivyo. So hii inatoka 2.35. Imagine. Hii Prado inatoka 2.35. Cheki gurudumu ya Prado kama kawa inakuanga mambo bad. Dakika moja inakuanga mambo bad. Nimeona hapo Content creator mwingine YouTuber anaitwa Vincent Otieno. Go out to YouTube yake umbig up. So ndio hiyo gari iko fiti, look at that. Clean, clean, Prado clean manze, na ni 2.35 na iko mpaka na sunroof. Unaona? Iko mpaka na sunroof. Very clean. Very clean, look at that. Iko na, unaona, iko mpaka na sunroof hapo juu. Na hii ni iko na seats hadi huko nyuma. So changamka ukuje hii. Iko mpaka na reverse camera hapo nyuma. Changamka ukuje hii gari. Changamka ukuje hii gari. Mimi hukuwa fan wa Prado guys. Before I drop dead, lazima nishike Prado moja. I love me some Prado. So hii haina story mob. Na Prado ni Prado, kumbuka. Hii unaona sasa utafanyia kazi kidogo place kama hii. That's why inauzwa 2 point. Badala ya kuuziwa 4 5 unauziwa 2 point because kuna a few things utaifanyia hapa na pale. Okay guys, so wacha tumalizie hapo. Wacha tumalizie hapo hii video. Wacha tumalizie hapo hii video. See you on the next one. Kumbuka nimekuambia namba ni 0729 532980. 0729 532980. Tuma kitu hapo bana, hiyo ndo inanipeanga fare kukuja huku, hiyo ndo inanipea bundles za kutengeneza hizi video. So big up yourself, see you on the next one. Bye bye.